Kwamba mechi ya leo itakuwa ngumu kwa sababu Pamba ameacha kudhaminiwa na GSM. Okay, ni kweli. Mechi ya leo itakuwa ngumu kwa sababu Yanga inacheza na timu tishio, timu ngumu Pamba. Issue sio wadhamini. Kama ni issue ni wadhamini, Yanga kucheza mechi nyepesi. Sisi tuna mechi na Simba, tunamfunga kila siku na adhaminiwi na GSM. Ile inakuwaje? Maana sisi tuna tawi letu kwenye ligi ambalo ni official verified tawi la Yanga.
Sham verified.
Hata mtoto mdogo ukimwamsha leo tawi la Yanga ilipi, atakwambia Simba Sports Club. Tena atasema kwa sauti bila wasiwasi, kwa sababu huyo mtoto amezaliwa, meno yameota, ameng'oa, yameota tena, anaona Yanga wanashangilia tu. Misimu minne sasa hivi anaona Yanga wanashangilia tu, na sio tu kushangilia, anaona Yanga wanamshona Simba kila siku. Kwa hiyo ukimwambia huyu mtoto kwamba Pamba alikuwa anafungwa na Yanga kwa sababu ya GSM kuwa dhamini, atakwambia mbona huyu mtu fudenge, ilikuwaje? Kwa hiyo issue sio Pamba ni timu nzuri, inatupa challenge kuliko hawa wengine. Yaani hawa wengine hawa sasa hivi mimi niko confident 100% mechi ya Disemba niombe jezi na mimi niingie uwanjani.
Uingie pale tena.
Kama Dumbia alikumbatiwa namna ile, mimi naweza kukiwasha vizuri. Nakwambia. Kwa hiyo akwambia mtu kwamba Yanga Pamba ni tawi lao, mwambie sio kweli. Tawi la Yanga official ambalo tumelipa green tick ni Simba Sports Club. Kwa hiyo Pamba leo ni timu kubwa na tunaiheshimu kwa competition ambayo uko nayo.
Ali, mchezo uliopita kule Angola tukumshuhudia Dickson Job akipata nafasi. Tuambie kuhusiana na Dickson Job leo atakapo katika mchezo huo, lakini
Ana protect team, anatengeneza team, atengenezi mtu. Ana protect team. Team maana yake nini? Team ni wachezaji wetu wote 28 ambao tuko nao. Kuhakikisha kwamba ukicheza mechi hizi mbili, I have to protect wewe usipate shida, twende kwa mwingine. Quality ipo. Quality ya team. Yaani Yanga sasa hivi ni kama chakula cha kwenye buffet. Unaweza yani unaweza ukaruka nyama za kukaanga ukachukua nyama za roast.
Unachagua.
Wewe unapenda kula wewe? Ndio maana umekimbia wewe kule.
anapenda michuzi michuzi.
Ulikuwa ulishi huku eh?
Michuzi.
Nitasema hapa hewani sasa kama umesema unalalamika sasa hivi mwili umeanza kuja. Asema kuna ile nyimbo moja inasema alhamdulillah angeniua yule.
Alhamdulillah, angeniua yule.
Bwana tunatania jamani, msije mkamkatia kipande hiki mkamtumia, lakini inabidi mumsifie, amewatoa watu wengi sana. Tutaendelea baadaye. Wewe utafanya mahojiano maalum kupitia hii nini?
Ava TV.
Ava, maana yake nini Ava TV?
Utajua hapo.
Una kaanza kazi hajui.
Trust you.
Tuliishia wapi? Kwa Boyeli eh?
Kisha kwa yeye.
Wachezaji hawa mwalimu ana protect wote. Kwa hiyo leo anaweza kuamua aanze na Asinki, Mwamnyeto au Baka au Job. Anaweza kuamua mwalimu. Lakini ukiangalia kwa trend hiyo, ujue Baka amecheza mfululizo. Huenda Baka leo ndo akafanyaje? Akapumzika. Yaani timu imeenea. Max alicheza dabi, Max ametokea benchi Angola. Lakini tumeshinda goli 3, timu inaenda vile vile. Kwa hiyo anaweza akaamua tuanze na Chikola, tuanze na Ekua, tuanze na nani, anaweza akaamua. Kitu ambacho tumekubaliana kwenye kuamua kwake, Pacome asiwe kwenye huo mpango.
Yeah.
Pacome ni kama shati letu la sikukuu. Yaani anatakiwa awemo kudadadeki. Sasa Pacome si burudani? Unajua kuna Yanga afu kuna Pacome MVP, burudani ya mpira ambayo watu wanakuja viwanjani kupata hiyo burudani. Kwa hata dakika 10 natakiwa bleach ionekane, sign ipatikane kwenye pitch.
MVP si bado tuzo mpaka Disemba.
Zungusha MVP bado siku ya kutolewa, tuzo ni ya Pacome.
Na wamesema atajulikana, Atajulikana siku ya tukio.
Disemba.
Siku ya kutoa ni Disemba. Siku ya kupokea tuzo Pacome ni Disemba. MVP, most valuable player, Professor Pacome Zouzoua atachukua tuzo yake Disemba inshallah. Alafu Disemba akichukua, Disemba 13 kuna dabi. Yaani Pacome atakwenda kwenye dabi ya Disemba akiwa na crown yake ya MVP.
Acha bana.
Kitaumana. Hivi sasa hivi hapa anacheza na stress, tuzo yangu ipo haipo. Ndio mnamuona hivi. Imagine kapewa ile crown au wamnyime afu akawashone Disemba.
Wao wamnyime asile.
Akawashone tena. Kwa hiyo timu yetu imekamilika leo na tutakwenda kwenye mechi, naamini. Ujumbe wangu mimi kwa wana Yanga, na naomba mnisaidie hichi kipande mkikate, mkipandishe hichi. Unajua sasa hivi ukiangalia kwenye mijadala ya mpira, Mijadala ya mpira ukiangalia kwenye vijiwe mbalimbali, wanachokifanya baadhi ya wachambuzi na watu wanaozungumzia mpira ni kuwapa wanayanga shubiri kwenye chupa ya asali. Yaani chupa ni ya asali, alafu ndani wameweka shubiri. Maana yangu ni watu wanazungumza kuhusu Yanga na kwamba Yanga imeshakinai kupambana ligi hapa ndani. Wanaitengeneza pressure ya Yanga kwenye mechi za kimataifa, kwamba Yanga hapa ndani sio kitu cha maana, mshachukua kila kitu, mshafunga sio nani, hapatengenezi kwamba ni kitu cha maana. Hakuna CAF Champions League kama hakuna NBC Premier League. Wanayanga lazima waelewe message wanaosikia kwenye masikio yao. Watu wanawatengenezea tuwaamini kwamba sisi tunatakiwa tupambane pekee kwenye Champions League, alafu tuzembee hapa. Tunazembea maana gani? Tutaanza kupunguza hamasa ya kuipambania timu yetu kwenye ligi, tutaanza kupunguza namba ya mashabiki kuja viwanjani, tukiamini kwamba ligi tumeshaimudu. Ligi tunaimudu kwa sababu sisi Yanga ni wamoja. Tukianza kupungua tu, ile hamu ikapungua, tayari tumeshaangusha hii timu. Tunakwenda kwenye mechi leo, tuna kocha mpya na wasaidizi wake, tuna wachezaji wapya. Hawa watu wanaokuja kwenye timu iliyochukua ubingwa mara 4 mfululizo. Last season tumechukua makombe 5. Wakija kukuta uwanja hauna watu, wanaamini okay, kumbe hii timu kweli imesha relax, hakuna haja ya kupambana. Lakini in reality yale makombe 5 tuliyapata kwa kupambana. Kwa mimi niwaombe sana wana Yanga, mapambano yanatakiwa yaanze leo. Yanaanza kwenye kuwaombea dua wachezaji wetu, lakini namba 2 kwenye kuja kwa wingi uwanjani. Yaani ikifika saa 12 wewe anza kusogea Benjamin Mkapa. Imagine mwalimu anaingia leo, basi asikute 60,000, hata 30,000 tu watu wameshona pale ndani. Ataona yes, hapa kuna message nimepata kwamba hii timu bado ina njaa ya mafanikio. Lakini akiingia pale anacheki hivi mechi kama akina Chukuchuku, anamuona tu msemaji, anamuona tu waandishi. Haona hii timu imesha relax, hii timu haina watu. Lakini lazima dhamira ya Yanga tuiweke kwenye mechi. Ile mechi ni muhimu sana kwa maana ya kupeleka message yetu kwa timu. Mimi kwa mfano nitawaambia ukweli, mimi nimefurahi sana sana maoni ya watu waliokuwa wanatoa kuhusu Romain Folz. Yale maoni sisi Yanga hayatubomoi. Kalagabao wale hawaelewi kitu.
Mnachukua
Maoni yale yanatujenga. Imagine unakwenda away, unashinda goli 3, unawasha simu watu wanakwambia hujacheza vizuri. Hivi kocha atalala? Hawezi kulala. Lakini unakwenda away unashinda goli 1, alafu unarudi unapokelewa kifalme. Una relax. Lakini kocha wetu ameona, mimi nawaambia ameona maoni yote, na ni kweli ameona kila maoni yaliokuwa yanaandikwa. Tanzania mimi nawakubali sana. Walikwenda Google Translation kule. Mtu kaandika dukuduku lake la Kiswahili, akalitranslate kwa Kizungu, alafu akazama DM kwa kocha. Akamwandikia. Alivyoona hajajibiwa, akaandika chini kwa Kiswahili pale. Wewe jifanye kiburi hivyo hivyo usisome. Tupo Angola kwenye gari, kocha ananionyesha. Nikamwambia kocha, this is Young Africans Sports Club. Dimandi ya Yanga kwenye mafanikio ipo juu kila siku, hautakiwi kulala. Hapa ni kazi muda wote. Ingekuwa timu ndogo ndogo hizi, maana ananiambia tumecheza away, tumeshinda goli 3, timu nyingine zimecheza away goli 1-1. Why? Kaambia hiyo ndo Yanga. Yanga haijifananishi na timu ndogo. Yanga ndio kipimo cha ubora wa mpira wa Tanzania.